Kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na linaulizwa na Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe, mbunge wa viti maalum.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya mwanzo kabisa kuuliza swali hili. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Singida naomba sasa swali lao lipatiwe majibu.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ndugulile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2018/19 imeajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya 52 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida, hivyo kupunguza tatizo la upungufu wa watumishi na kufikia asilimia 45. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2019/20 Wizara inategemea kuomba kibali cha kuajiri watumishi 197 wa kada mbalimbali za afya kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikiendelea kuboresha huduma za uchunguzi katika hospitali zote za rufaa za mikoa ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Mpaka sasa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida imeshapelekewa mashine mpya ya kisasa ya x-ray kwa maana ya digital x-ray na imeshaanza kufanya kazi. Sanjari na hiyo, hospitali mpya itakapokamilika itasimikwa vifaa vya kisasa ikiwepo CT scan ili kuwezesha kufanya kazi kwa hadhi inayokusudiwa. Kwa upande wa magodoro, vitanda na vifaa tiba, wizara itaendelea kuhakikisha hospitali inatenga bajeti kupitia mpango wake kabambe wa hospitali Comprehensive Hospital Operational Plan kwa ajili ya ununuzi wa vitanda, magodoro na vifaa tiba ambavyo kwa mwaka huu wa fedha 2018/19 tayari imeshatumia kiasi cha milioni 673 milioni 575,168 na senti 58 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba na vitendea kazi kama magodoro, mashuka, vitanda, mashine ya kufulia, ultrasound pamoja na vifaa kwa ajili ya chumba cha wagonjwa mahututi ICU.
Asante Mheshimiwa Matembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa hospitali yangu ya rufaa ya mkoa wa Singida inahudumia zaidi ya wagonjwa 300 kwa siku na inatoa huduma katika maeneo mawili tofauti. Ipo hospitali ya zamani ambayo ipo katika kata ya Ipembe na hospitali mpya ya rufaa iliyopo katika kata ya Mandewa. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha inapeleka fedha za kutosha ili kumaliza ujenzi katika hospitali mpya ya rufaa ya Mandewa? Swali la pili, kwa kuwa hospitali hii inakabiliwa na uhaba mkubwa wa madaktari bingwa wakiwemo wa wanawake na watoto, pia ina uhaba wa vifaa tiba kama oxygen concentrator, baby warmer na phototherapy machine. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka mahitaji haya muhimu katika hospitali yangu ya rufaa ya mkoa wa Singida? Nakushukuru Mheshimiwa.
Asante. Majibu kwa maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ndugulile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe. Amekuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana wa maendeleo ya hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Singida na amekuwa ni mdau mkubwa sana kwetu sisi Wizara ya Afya kufuatilia masuala mbalimbali. Nataka kumpa pongezi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Aisha Rose Matembe kama ifuatavyo. Sisi kama serikali tumezipokea hizo hospitali za rufaa za mikoa na kusudio letu ni kuhakikisha kwamba tunaziboresha ili ziweze kutoa huduma za kibingwa kama vilivyokusudiwa. Na ni kweli kwa sasa mkoa wa Singida una hospitali ya zamani ambayo inatumika kama hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini kuna ujenzi wa hospitali mpya ambao unaendelea pale Mandawe na nilishaitembelea, na kusudio la serikali ni kuhakikisha kwamba sasa tunaikamilisha ile hospitali na baada ya hapo ile hospitali ya zamani tuirudishe katika ngazi ya halmashauri iweze kutoa itumike kama hospitali ya halmashauri. Na kuhusiana na swali lake la pili, kama nilivyojibu katika swali langu la msingi, Tutaendelea kuboresha na kuongeza madaktari kadri watakapokuwa tunaendelea kuzalisha. Mwaka jana tumesomesha madaktari takriban 125. Mwaka huu tena tumesomesha madaktari bingwa zaidi ya 100. Kwa hiyo kadri wanapokuwa wanamaliza, sisi na sisi tutakuwa tunapangia katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, na lengo letu na kusudi letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba zile huduma za msingi za magonjwa ya ndani, magonjwa ya watoto, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kina mama, wataalamu wa radiolojia, wataalamu wa magonjwa ya dharura, kila hospitali ya rufaa za mikoa ziweze kuwa navyo. Kuhusiana na masuala ya vifaa, tutaendelea kuongeza vifaa hivi kadri tunavyoweza, lakini nitoe msisitizo kwa waganga wakuu wote wa hospitali za rufaa za mikoa, masuala mengine wala sio kuhitaji kusubiri serikali, fedha wanazo, waweze kuagiza vile vifaa ambavyo wanaviona ni muhimu katika utoaji wa huduma zao za afya.
Asante.